Yes, karibu mwana michezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Farhan Kihamu anasema tuwaheshimu wahuni. Kitu kimoja kuhusu mpira wa miguu, hakuna kinachodondoka kutoka angani. Wakati wanaanza project yao Young Africa, wengi hawakuamini watafika popote pale, ila wahuni walifahamu wanachokiandaa. Kifupi, the Premier League and Africa wasn't ready for the show and Africa wasn't ready for the show again. Zilianza kelele za bahasha zikapita na kuondoka, zikaja kelele za kununua mechi zikapita na kuondoka, zimekuja kelele za udhamini kampuni ya haya nazo zitapita na kuondoka, na kinachosalia kwao ni ubora tu. Ihefu ni timu ya nne kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara msimu huu kuchukua mabao matano, anaungana na KMC, JKT na Simba Sports Club. Hakuna uchawi, unazungumzia ubora tu. Stephen Aziz anaweza kukifanya alichokifanya leo hata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ni ubora tu. Pacome anaweza kukifanya alichofanya leo hata mbele ya Belouizdad, mabingwa Algeria. Tiba pekee kwa timu za ligi kuu zinazoteswa na huu ubora wa Young Africa ni kukaa chini na kuona wapi wanapitia na wapi wanapopatia. Wamebeba ubingwa wao ligi mara mbili mfululizo, wamecheza fainali ya CAF Confederation Cup wakifungwa mmoja na kushinda mmoja, wapo robo fainali Afrika hivi sasa. Hii yote ni uchawi? Hapana, ni football. Kama kazi iliyomshinda bingwa wa Algeria ataiweza Ihefu, shughuli iliyomshinda TP Mazembe ataiweza Namungo. Sasa hivi wapo kwenye ubora wao tena wa ajabu mno. Bahati mbaya sana wanashindana, washindani wao bado hawajajisaka, tiba wanaitafuta, ila wanahangaika na Panado kupooza maumivu, sio kutibu kabisa ugonjwa. Sio rahisi popote pale duniani. Anaondoka kocha mkuu, anaondoka striker wao tegemeo, anaondoka kiungo wao wa maana na mabeki wawili wa kimataifa, halafu ukareplicate ubora ule ule kama hakuna kilichotokea. Put some respect to wahuni. Wahuni mean business. Kila mtu, kila timu inapokutana na Yanga ibebe mzigo wake mwenyewe, wala asitokee mwingine kuwatengea na kuwategea wenzake ya kwamba basi nyie nendeni mkasawazishe makosa, kwa sababu kipimo ambacho wanakutana nacho ni kizito mno. Ubora ambao wanakutana nao ni uzito mno. Young Africans wameamua kupima dozi nzito kwa timu za ligi kuu ya Tanzania Bara. Hakuna namna. Kama bingwa misimu minne mfululizo alishindwa kuzuia magoli matano katika dimba la Benjamin Mkapa akachukua tano. Bingwa wa Algeria alishindwa kuzuia akachukua nne. Simba Sports Club pia alichukua hivyo hivyo. Nani anaweza kumzuia Young Africans? Ihefu watu waliamini mechi itakuwa imeuzwa, lakini wananchi wameshuka kwa kishindo na wametoa adhabu kama ilivyostahili. Ukisema nani hajafunga goli tano, kumbuka hii ni timu ya nane kwenye mechi zote ambazo amecheza Young Africans kwa msimu huu kutoa dozi ya goli tano. Kwa hiyo Young Africans wanazidi kutanua mnara wao wa 4G unasoma mbali zaidi, ubora kutoka kwa wahuni.